Na mtazamaji, tukisonga mbele, kamati ya kitaifa ya kuchunguza uhalifu wa mitandaoni imeeleza kwamba ukusanyaji wa data kwa kampuni ya kigeni Worldcoin unahatarisha pakubwa usalama wa nchi kwa kuchangia uhalifu mitandaoni au hata ufadhili wa ugaidi pamoja na kueneza taarifa nyeti za watu binafsi na kadhalika. Inasema ukusanyaji data bila udhibiti kisheria unaweza kuwa na madhara kwa uchumi wa nchi kama vile watu kukwepa kulipa ushuru. Na wataalamu wa kamati hiyo waliofika mbele ya kamati maalum ya bunge hii leo kwa mahojiano kuhusu kampuni ya Worldcoin walielezea kwamba uchunguzi zaidi kuhusu Worldcoin ni sharti utekelezwe.
It is something that we cannot say conclusively now, but we are seeing pointers that there's a problem in the mode of their collection. Safaricom, Apple, Google will collect your biometric using any device that you have. These ones have particular custom-made devices which only them can operate. And Honorable Chair, this equipment, I think, is being, it's been dismantled. I was privileged to see how it looks like. It looks quite sophisticated and needs further investigations by our team to understand what else it can do.
Na jukwaa sasa liko tayari kwa kamati ya kitaifa ya mazungumzo.